Na natumaini umewahi kupata nafasi ya kuzungumza au ya kusikiliza, sio ya kuzungumza, ya kusikiliza au kutazama baadhi ya vitu ambavyo nimekuwa nikizungumza kuhusu mahusiano ya chumbani. Na nimewahi kupata maeneo tofauti tofauti ambayo nimepita mikoani kuzungumza topic hii, imewasaidia watu wengi sana. Nakumbuka ilikuwa nzuri sana kipindi ambacho nimezungumza kwenye Valentine moja. Watu kule Dodoma walifanya couples, Valentine Couples Night au Valentine Couples Night. Tukazungumza mambo haya ya kudumisha mahusiano ya chumbani pamoja na mikoa mingine kadhaa ambayo nimepita huku na huku. Dar es Salaam pia nimezunguka maeneo tofauti tofauti, lakini nafahamu kuna watu wengi sana ndani na nje ya nchi ambao topic hii walikuwa hawajaisikia. Sasa nimewahi kuzungumza kuhusu baadhi ya vitu ambavyo ni sumu za mahusiano ya chumbani. Hebu tafuta hiyo topic hapa uitazame baadhi ya mambo ambayo ni sumu ya mahusiano yenu ya chumbani. Na leo natamani nikupe mbinu 6 za kudumisha mahusiano yenu ya chumbani. Ngoja nikupeleke kwenye solution zaidi, kwenye namna ambavyo unaweza ukafanya na ikaboresha mahusiano yako. Mbinu 6 za kudumisha mahusiano ya chumbani. Nini ufanye ili uweze kudumisha mahusiano ya chumbani? Nimekutana na wanandoa wengi sana wanakiri kwamba mahusiano yao ya sex yamepata shida, lakini hawajui wafanye nini. Sasa naomba nikupe majibu yatakayokusaidia. Jambo la kwanza, zingatieni sana tofauti zenu. Zingatieni sana tofauti zenu. Nimefundisha hapa na maeneo mbalimbali kwamba wanadamu, mwanamke na mwanaume, tunatofautiana sana. Sasa usitumie zile tofauti kama kitu cha kuibua vita. Tumia zile tofauti kama complementarity factor, kama factor au kitu cha kuwaboresha, cha kuwaleta pamoja na kuwaunganisha na kuwafanya bora zaidi. Baadhi ya hizi tofauti ni namna tunavyofikiri, namna tunavyowasiliana, ubongo wetu, lakini vile vile namna tunavyorespond kwenye sex au kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo hizi tofauti msizikimbie, mzielewe. Nitakupa mfano kidogo. Ili mwanaume aenjoy sex, anataka sex saa hiyo hiyo, anataka sex, yani wakati anapofeel anataka. Wakati mwanamke anataka apumzike kwanza, muongeongee kidogo, msifie sifie kidogo, mshikeshike kidogo, ndio arespond vizuri. Sasa wewe hujui hiyo tofauti, unataka ukurupuke tu kwa sababu wewe ndio umeumbwa hivyo. Mwisho wa siku unashindwa kuenjoy kwa sababu mwenzako anashindwa kuwa 100% committed. Alafu unasema anakutegea, amekuziria. Sio amekuziria, umeshindwa kufahamu tofauti zilizopo ili kila mmoja aweze kumsaidia mwenzake. Sasa ziko tofauti nyingi sana. Tafuta topic inayosema tofauti za mwanamke na mwanamume kwenye tendo la ndoa, tofauti ya mke na mume kwenye tendo la ndoa. Ziko topic mbili humu humu ndani ya YouTube yangu, ya YouTube channel ya Dr. Chris Mauki, zitakusaidia. Mbinu ya pili, fahamu lugha zenu za penzi. Fahamu lugha zenu za penzi. Hizi lugha za penzi zimezungumzwa sana na kuandikwa sana na mtaalamu mmoja anaitwa Gary Chapman. Gary Chapman amezungumza sana, ameandika sana vitabu mbalimbali, amefanya tafiti zilizoleta hizi 5 love language, na anazungumza kuhusu lugha ya kwanza kuwa touch, yani lugha ya mguso. Mtu anapendwa, anasikia kupendwa kwa kuguswa, anapoguswa. Lugha ya pili ni words of affirmation, maneno ya hamasa. Mtu anapenda kuambiwa pongezi, umepika vizuri, umefanya mapenzi vizuri, yani leo ulikuwa unakatika vizuri jamani, yani leo wewe ulinisaidia hivi, asante kwa chakula, asante kwa kunisaidia. Kuna watu wanapenda hiyo sana. Lakini nyingine ni acts of service, matendo ya huduma. Mtu anapenda kusaidiwa, nisaidie hichi, nishikie hivi, nisaidie. Anapenda kusaidiwa, saidiwa, anapenda kufanyiwa. Huyu ni mtu anapenda acts of service. Nyingine ni quality time. Wako watu ili umuonyeshe penzi ni umpe muda, mkae naye, muongee faragha. Anapenda faragha kuliko mtu mwingine yoyote. Hiyo ni lugha yake. Lakini ya mwisho ni gift. Kuna watu ambao hawezi kuelewa unampenda kama hujampa surprise, hujampa zawadi. Wanapenda zawadi na wao pia hupenda kutoa zawadi. Sasa mimi nina lugha moja wapo kati ya hii, mke wangu ana lugha moja wapo kati ya hii. Watoto wetu Romi na Rone tumekuwa tukiwafanyia assessment, tumejua lugha zao. Wewe lugha yako ni nini? Mume wako lugha yako ni nini? Mke wake lugha yake ni nini? Jifunze kufahamu. Na simple thing, ukiingia Google ukaangalia 5 love language assessment au test, ukiingia utaipata kule, utajibu maswali machache sana, itakupa picha ile ambayo ina namba kubwa, ina asilimia kubwa, Let's say asilimia 30, 20 na ngapi, 20 na ngapi, 30 utakayoipata, ile yenye asilimia kubwa ndio lugha yako, alafu ile yenye asilimia kubwa zinazofuatia ndio lugha ya pili. Gary Chapman anasema mwanadamu ana language, kwenye five love language ana mbili. Ana primary ya kwanza yenye alama kubwa, alafu ana ile ya pili. Lakini chunga sana ile ya kwanza kwa sababu ndiyo ambayo lugha yako. Sasa ni vizuri ujifunze. Lakini pia kwenye YouTube channel hii nimeongea topic kubwa inayoeleza haya mambo, inayozungumza kuhusu lugha tano za penzi. Hebu kaitazame, itakusaidia. Mbinu ya tatu, fanyeni mazoezi. Tafiti zinaonyesha mazoezi ya wastani yasiyo makali sana ya kuchosha sana yana boost testosterone, ina uwezo wa kuongeza nguvu ya ile testosterone ambayo ni homoni ya kuzalisha nguvu za kiume. Na kukosekana kabisa kwa mazoezi kunazoofisha testosterone au ile homoni ya kuzalisha nguvu za kiume. Kwa hiyo ni vizuri wewe na mke wako, wewe na mume wako mfanye mazoezi. Mazoezi yana impact tofauti kwenye tendo la ndoa. Kwa mwanaume inamsaidia kuwa na ubora kwenye nguvu zake, kwa sababu testosterone yake inakuwa na production zaidi na nguvu zaidi, lakini pia inamsaidia kwenye stamina. Mwanamke pia anasaidiwa sana kwenye stamina, kwa sababu katika tendo la ndoa kuna mambo mengi, kuna styles tofauti, nyingine zinahitaji misuli, nyingine zinahitaji nguvu, nyingine zinahitaji tu stamina, nyingine zinahitaji pumzi. Sasa huwezi kustahimili kama mwili wako haujazoea mazoezi vizuri. Nne, chunga kinywa chako. Chunga kinywa chako. Sasa ukienda kwenye ile topic iliyofundisha kuhusu sumu, utagundua kabisa issue ya kinywa ilikuwa ni sumu mojawapo. Kuwa makini sana maneno unayozungumza unapokuwa chumbani. Kuwa makini sana na sentensi unazozitoa wakati mmeshatoa nguo. Unaweza kushangaa sentensi yako ikamkimbiza mwenzako kwenda kuvaa nguo na zoezi likaahirishwa saa hiyo hiyo. Kuna vitu ambavyo yamkini ulikuwa una ulazima wa kuvisema, lakini once mnataka kufanya tendo la ndoa viahirishe, utavisema wakati mwingine. Wakati wa tendo la ndoa ni wakati wa kuzungumza vitu vinavyohusu tendo hilo tu, na ni vitu vya kupromote vitu positive na sio vitu vya negative ambavyo vinamuumiza mwenzako na kumfanya aanze kufikiria sana kwa nini umezungumza hivyo. Huo muda huo hakuna. Mbinu ya tano, jiongezeeni uwezo wa kuelewa. Yaani maana yake ongezeni uwezo wenu wa kuelewa. Seek to understand more. Muelewe mwenzako. Sio kila kitu unatafuta logic, sio katika kila kitu unatafuta ushahidi, sio katika kila kitu unatafuta vidhibiti. Hapana, penzi haliko hivyo. Somewhere somehow you need to understand. You need to understand anavyosema, anavyokuambia. Hebu tafuta kumuelewa, hata kama kuna vitu vingine bado vina doubt, utakuja kukutana na uhalisia baadaye. For now, just understand. Unapokosa uelewa, unamfanya mwenzako anatumia muda mrefu sana kuwaza, hivi ananipenda kweli au hanipendi kweli? Hivi kwa nini haniamini? Kwa nini hanielewi? Alafu mwisho wa siku yale maswali yanachukua muda wake wa kuconcentrate katika kutafakari uwepo wako katika tendo la ndoa. Na mwisho kabisa, jifunzeni kupumzika. Pateni muda mzuri wa kulala. Impact hii ni kubwa kwa mwanaume kuliko kwa mwanamke. Una utafiti mmoja nilikuwa nasoma mfanywa na University of Columbia, unazungumza kuhusu athari za usingizi, na nimewahi kufundisha pia hapa kwenye YouTube channel yangu ya kuhusu usingizi. Wanaume wanaathirika zaidi na kutokulala vya kutosha kwenye tendo la ndoa kuliko wanawake, kwa sababu tafiti hiyo inaonyesha jinsi ambavyo ile testosterone, ile homoni ya nguvu za kiume inavyozeeka miaka 10 zaidi ya uwezo wako wa kawaida. Sasa jinsi ambavyo inakuwa na umri mkubwa au inachoka, ndivyo jinsi ambavyo uwezo wako unashuka kwa sababu tu ya kushindwa kulala vya kutosha. Kwa hiyo jitahidi kupata usingizi mzuri ili uweze kuboresha tendo lenu la ndoa. Vitu hivi sita au mbinu hizi sita zitakusaidia, na ziko nyingine nyingi sana, lakini hizi zitakusaidia kudumisha mahusiano yenu ya chumbani. Naomba nikwambie, linda vitu vingine, lakini usisahau kulinda sana maisha yenu ya tendo la ndoa, kwa sababu yana determination kubwa sana na furaha zenu zote za nje ya eneo hilo. God bless you.